Wema?
Kwema, habari za mchana.
Salama kabisa. Vipi hali yako?
Majukumu vipi? Mimi namshukuru Mungu.
Chama limesafiri mzee wangu.
Timu imesafiri, imeondoka leo. Wapo wanachama na mashabiki walitangulia wengine jana kuondoka, na wengine wametoka usiku, na wengine usiku wa leo wataelekea Malawi. Nia na madhumuni kwenda kusupport timu yetu.
Pengine morali sasa ile ya wachezaji na mashabiki wanachama wote ambao wamejumuika na klabu iko namna gani kuelekea kwenye mchezo huo?
Nia na morali ni dhamira ya binadamu. Siku zote binadamu yenye mafanikio na maendeleo. Katika mchezo wa mpira, cha kwanza unafuata ushindi. Hakuna timu inasema mimi naenda kufungwa naenda kutoa sare, ile inatokea. Kwa hiyo lengo, kusudio kwenda Malawi kwanza kupata ushindi kule kule.
Kule kule.
Tukija hapa tunafanya hitimisho.
Nataka mkambomole kule kule kama ilivyo kawaida yenu.
Sisi hakuwa tuchagui kiwanja. Hata Waarabu tulikuwa tunawafumulia kwao.
Wanasema Silver Striker ni timu ambayo itakwenda kuwashangaza pengine na aina ya mpira ambayo itakuja nao.
Cha kushangaa duniani hakipo, ni yale yale, kwa sababu hakuna binadamu anatembelea kichwa. Hiyo hakuna jipya.
Nataka kuniambia nyinyi mmezoea kushinda ugenini.
Popote pale, wewe ugenini au nyumbani, sisi shida yetu tunahitaji ushindi.
Maandalizi yenu yamekamilika kwa asilimia ngapi? Wewe ni miongoni kati ya viongozi ambao wako ndani ya Young Africa.
Mimi nasema swala la maandalizi, hilo jukumu la kocha na benchi lake la ufundi. Yeye ndio anakaa na wachezaji na yeye anajua tukacheze mfumo upi ili tupate matukio. Kazi ya wanachama ni viongozi, ni kusupport yale benchi la ufundi waliandaa. Na ndio maana wanachama na wapenzi wa Yanga wameelekea Malawi, nia na madhumuni kwenda kuishangilia timu yao. Hatimaye tuibuke kidedea, turudi na ushindi, pia hapo tufanye hitimisho, tuingie makundi.
Naamini ya kwamba hatua hii mnakwenda kuvuka pasina shaka ya aina yoyote.
Sisi hofu kwanza katika mpira wa hatuna.
Hamna.
Kama unavyoona bondia akiingia ulingoni hofu hana, na ndio maana anapigana. Matokeo yatapatikana kwenye ulingo na matokeo ya mpira yatapatikana kwenye picha. Kwa hiyo hatuna hofu.
Watani wenu leo jaribu kupiga nao story, wanawaombea dua njema, mwende hatua inayofuata.
Nasema jirani akuombe dua, siomba dua, wala kwa mfumo wa kibinadamu kila mtu dua anahitaji aombe mwenyewe.
Wanawasupport lakini kwenye kampeni za kimataifa.
Katika lipi hizo?
Leo nimesikia wakiwaombea dua, wanasema ya kwamba tunamwombea na Young Africans na akafanye vizuri.
Timu gani umesikia moja ni sawa?
Mashabiki wa Simba na wanachama.
Sio kweli. Shabiki wa Simba hata siku moja atembea. Na kuzilisha hayo hapa juzi jueni mshahidi. Baada ya rais wa klabu ya Yanga kupewa nafasi nyingine, baada ya CAF kapanda ya FIFA. Uliwaona viongozi wa Simba hata mmoja?
Alikuja mwakilishi kutoka upande wa wanachama pasi milioni.
Yupi? Yupi? Yule si kiongozi. Yule mtu wa kubishana vijiweni kwa Karume na wengine, yule shabiki.
Pengine hamkuwapa mwaliko.
Nasema yule kwanza shabiki, tuweke hivyo. Kusema tuwapa mwaliko ya vyombo vyote vimepewa taarifa. Kama mahali kaja mpaka katibu mkuu. Sawa? Wao kama klabu ya Simba. Kumbuka yule anakwenda kuongoza kamati ya mashindano ya vilabu duniani. Simba si klabu ya mchezo. Ina maana dunia nzima ipate mwaliko, asipate mwaliko.
Kwa nini sasa msiwatupie mwaliko?
Nyinyi waandishi mlienda vipi?
Mliwatumia mwaliko?
Nyinyi waandishi mlienda vipi?
Sisi tuliitwa.
Basi nao waliitwa pia.
Na wao waliitwa.
Na ndio maana akaja mtoto wa pasi milioni, si ndio?
Pengine ndiye mliomuita.
Hatukumuita mtu. Kwa ndio wao na lao na sisi letu. Na ndio maana wao wamejipambanua zaidi. Ni timu pekee yenye mameneja wawili.
Timu pekee meneja yupi na yupi?
Yenye mameneja wawili. Simba sio meneja mwingine.
Meneja mkuu Daktari Pantev.
Na kuna Patrick Wema. Si ndio? Ndio hicho wamejipambanua.
Lakini hakuna ubaya mzee wangu hapa.
Ubaya haupo huwa. Kwa hiyo nasema kuna ubaya, hii michezo. Hii michezo hakuna ubaya. Na ndio maana Simba na Yanga hakuna uhasama.
Lakini wao wanauliza kwamba wapi tumemuona Engineer Hersi amepostiwa kwenye peji ya FIFA, wakithibitisha hilo. Hoja yao ndio imekuwa hapo. Ndio maana wanashindwa kuamini moja kwa moja kama kweli ni mjumbe.
Hapana, wanajua, na ndio maana wakauliza wapi. Sasa inategemea sema wapi ana kisuswadu. Ataipata wapi? Kwani hata kuteuliwa ya CAF wale una wapi? Na mwingine na simu yake ya 3,000. Na klabu ya Simba zinauzwa simu zao nyingi tu. Na shilingi 15,000 20 zipo. Inawezekana na kisuswadu. Lakini inawezekana dunia nzima ielewe sielewa. Serikali ielewe wao nani?
Kwa mzee wangu nataka kuniambia Simba kutokuja kwa kutokea kwenye siku hiyo, swala hili limewauma sana.
Hiyo ni tabia yao.
Sio mara kwanza.
Lakini mwaliko mliwatumia.
Unakumbuka? Acha mwaliko mimi nataka nikukumbushe matukio. Uone hii tabia yao. Hapa Paulo Makonda. Tena Simba mwezi wao. Ilipofika mechi ya Simba na Yanga sema kila goli moja nitatoa ng'ombe. Sawa eh? Yanga ikapiga bao 5-1. Wakaletwa ng'ombe 6 hapa. Kamba huyu ng'ombe mmoja wapelekee wenyewe Simba. Mkimweka hapa atakuja hayo kuchukua. Na umeenda pale Simba, wamekuta pamefungwa maduka matupu. Sasa hii tabia yao.
Tabia yao.
Sasa watu hata ushangaa. Ni maisha wewe wachagua.
Lakini mwaliko kama mwaliko wenyewe mmewatumia.
Dunia nzima ipata mwaliko, wao sipate nani? Ndio maana nyinyi mbona mmepata mwaliko? Wao watakosa vipi? Kwa sababu Simba iko maduka yako hapa. Na shida sijajua labda kwamba huko kwa bosi wao. Unajua nyumba ya mtu anaweza kwambia mimi sitaki. Mkienda huko hapa yeye muhame hapa.
Pengine kulikuwa kuna sababu ambazo zilipelekea wao kutokufika, labda majukumu ya kikazi.
Inawezekana. Kazi kutoka wapi? Hazipo.
Labda siku mliweka siku ambayo wao wamebananishwa na kazi,
Hazipo. Bado na nini? Kazi zipi?
majukumu ya klabu.
Tuendelee na Yanga.
Okay, mpaka hivi sasa Yanga imesafiri kuelekea Malawi kwenda kucheza na Silver Strike. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Hautakuwa mchezo mgumu. Lakini hatima mwisho sisi tunahitaji ushindi. Ili tusonge mbele tunahitaji ushindi. Kwa sababu kila aliyeingia kwenye mashindano amejiandaa, amejipanga. Sawa? Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, lakini hatima ya mwisho sisi tunahitaji ushindi. Hiyo ndio tupeleka mara, si vinginevyo. Ni kutafuta ushindi tu, mwingine atafuta baadaye.
Kutafuta ushindi tu, mengine atafuata baadaye. Lakini kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea, wanasema ya kwamba ujio wa kocha msaidizi Patrick Mabedi umesababishwa ama umechagizwa na presha kubwa ambayo inatoka kwa mashabiki na wanachama ikielekezwa kwa uongozi, wale ambao walikuwa wanasema kwamba hawamtaki kocha. Young Africans imeamua kuleta kocha msaidizi pengine kutuliza ili fukuto. Labda mzee wangu, una lipi la kuambia?
Hakuna fukuto, nilisema toka awali. Fukuto hakuna. Ni utaratibu wa uongozi tu. Kwani mara ngapi? Au kumbukumbu hamna? Huu ni mfumo wa Yanga. Yaani Yanga ina uwezo kuajiri wafanyakazi hata 500.
Kulikuwa kuna shida kwenye eneo lile,
Hakuna shida, shida hakuna. Hata yeye mkatasema kuna shida. Kipi kilichoharibika? Mpaka useme kwamba kuna shida.
ndio maana mmeongeza mtu pale.
Sasa ni kuongeza mtu nia, tunahitaji mafanikio. Na tunataka tufanye vizuri kwenye klabu bingwa ya Afrika. Mwaka jana tulifanya vibaya. Sasa hii ni moja kuimarisha benchi la ufundi, lakini sio kwamba Yanga kuna shida, shabiki anasema. Shabiki atabaki kwa shabiki, lakini ukumbuke klabu ina viongozi, viongozi wao ndio wanaoajiri. Na wao ndio wanaosimamia mikataba. Umeelewa vizuri? Sasa ukimfuata shabiki anataka shabiki ndio imewakuta Simba. Faini zile umechezea mechi moja pale haina mashabiki, kusema shabiki anafuata. Shabiki anatakiwa afuate kiongozi wake nini anaelekeza. Sasa kama kila mtu anajiamulia anavyotaka yeye, ni hii maana kuwa na viongozi haipo.
Mzee Msumi, mnakwenda katika mchezo huo mkiwa na kocha msaidizi Patrick Mabedi ambaye pia anatokea katika taifa hilo hilo la Malawi. Pengine ni advantage ambayo mtakwenda kuitumia kuhakikisha kwamba huenda anawafahamu zaidi wapinzani na ligi kwa ujumla na aina ya upinzani ambao uko kule. Pengine inaweza kuwa advantage ya ninyi kuweza kupata mbinu moja mbili tatu kuhakikisha kwamba mnaweza kudhibiti maeneo muhimu, aidha staili ya kiuchezaji ya timu.
Kwa nikwambie kitu kimoja. Malawi na Watanzania sio mbali. Watu wa Mbeya kila siku wanavuka wanakwenda wanarudi. Kuna Watanzania kibao wamejaa Malawi kama unavyoona watu wa Malawi walikuja hapa. Hizi ni taratibu za kazi, lakini kwamba sio kwamba Yanga inakwenda kule kwamba wageni. Hapana. Sisi Malawi tunajua kama wa Malawi wanakuja Tanzania. Lakini bado nchi zote hizo Malawi na Tanzania bado kiongozi wao mkuu atakuwa huyo huyo Engineer Hersi. Maana engineer sio hata kwa niaba ya Yanga, nafikia maana vilabu vyote sasa.
Alikuja kuwa tachi pale aliposema kwamba vilabu vianze kuchukua fomu na kujiorodhesha. Pale ndio watu wakaanza kutabasamu.
Tuone na je, tuone je Simba nao watachukua wataacha. Basi mnasema nyewe wakubwa mwaliko watachukua wataacha. Ni taratibu taratibu ziki. Unajua akipata mwenzio wewe furahi, iko siku na Mungu atakupatia. Kumbuka huyu bwana mdogo wakati anaingia madarakani mengi yamesemwa. Mtoto mdogo sijui hivi, ana suruali yake anakata kwenye magoti. Ujana wangu mimi nilikuwa navaa bugaru na pekos, sawa eh? Ujana wenu nyinyi sasa hivi ndio suruali imekata kwenye magoti. Lakini binadamu yote injini iko kichwani.
Kama anaitwa engineer.
Kichwa ndio kinachofanya majukumu.
Sasa kama wewe Afrika imeona, FIFA imeona, wao nani? Hatujaona. Basi hao inawezekana wamevaa miwani ambao. Ina maana Afrika imeona, FIFA imeona, bado tu.
Walipaswa kupokeza hata kwenye peji basi.
Sio lazima.
Sio lazima, na nyinyi hilo mnalifahamu.
Sio lazima.
Ndio maana hamkujaji sana kwa
Hatujaji, ila sasa wale watapongeza kwa kutoa kipigo kingine ndio watapongeza. Watapokuwa wanalia ndio pongezi zao.
Kwa mtakwenda kuwapiga ndio pongezi zao.
Tukiwagonga tena ndio pongezi zao. Ndio utajua hii klabu kumbe kubwa.
Okay.
Hivyo.
Watakia heri kuelekea kwenye mchezo wao.
Kila la heri, kila mtu ajitume. Hii ni heshima kwa nchi. Tuingize tena msimu unaokuja timu nne, inakuwa jambo la busara. Kwa hiyo kwa hilo mimi nawatakia kila la heri. Wakashinde.
Naviona vilabu vyote vikiingiza miguu yote miwili kwenye hatua ya makundi.
Mimi vyote nivyombea heri.
Vyote vya mbele na mnyama akiwemo.
Wewe vyote wale sisi wanetu.
Wale wanene.
Sisi wanetu. Siku zote tunaombea dua.
Sawa.
Ila mtoto huwa na nafasi ya kumwombea dua pale mzee kishafariki. Lakini ukiwa hai wewe mzee muombe dua kijana wako. Sisi wale vijana wetu, na nishakwambieni, kawatafuteni watu wanaoielewa. Acha hawa kina Kisugu sijui pasi milioni hawana jua. Tafuta wale wazee wa Simba, waulize historia ya Simba. Hawa chanzo chao kilitokea wapi? Sawa. Pili, nani katoa jina la Simba Sports Club? Si watasema Kilomoni yuko wapi, mfuateni kwa.
Kwanza mzee wangu tuweze kuweka nukta, una lipi la kumalizia kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans, haswa wale walioko kwenda kuisapoti timu na wanaoishi pale Malawi watakaohudhuria kwenda kuisapoti klabu ya Young Africans na wale ambao wanabaki hapa nchini Tanzania?
Kubwa mimi ni kwanza ni kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Waende salama, warudi salama. Hilo ndo la msingi. Na waliobaki nyumbani pia basi tuna nafasi nyingine. Kila mtu akakae kwenye TV akaangalia game yetu. Kikubwa kinachotakiwa ni ushirikiano, mshikamano na utulivu. Hii ndio silaha pekee ya Yanga itakayofanya Yanga ile kauli mbiu kwamba daima mbele nyuma mwiko. Siku zote kwenye mfarakano hakuna mafanikio. Lakini kwambie kitu kimoja, ukimwona mtu sawa kanunua kamnunulia mpiga zumari, zumari jua yeye ndio atakayetunga wimbo.
Umeona mtu?
Kanunua zumari au kama hii trumpet tunaita, si ndio? Sawa eh? Maana hapo tunakwenda kwenye kizungu. Tukija nyumbani tunasema zumari, sawa eh? Basi yule mnunulia ndio mwenye haki ya kutunga wimbo.
Mimi naondoka na hiyo. Shukrani sana.
Shukrani.